Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Watukufu wa Islam, tupo mkoani Singida na hapa ni ofisini kwa Sheikh wa mkoa wa Singida Alhaj Sheikh Isa Nasor. Leo alhamdulillah rabbil alamin, Sheikh wa mkoa wa Singida ameandaa ziara maalum ya kuwatembelea ndugu zetu wa jamii ya Wahazabe. Ni jamii maarufu hapa nchini, inapatikana katika mkoa wa Singida pia. Kama mnakumbuka, wakati wa sensa jamii hii serikali ilibidi iwatafutie wanyamapori ili kuwakusanya waweze kuitikia zoezi la sensa, na alhamdulillah serikali ilifanikiwa. Sasa Sheikh wa mkoa wa Singida pamoja na mambo mengine ya harakati ambazo anazozifanya za maendeleo ya dini katika mkoa wa Singida, lakini ameona bado ana dhima, ipo jamii ya wanadamu kama sisi ambao wanatakiwa na wao pia wafikishiwe ujumbe wa tauhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ameona hiyo ni dhima ipo shingoni mwake kama kiongozi wa Islam katika mkoa huu. Kwa ameamua kuanza zoezi maalum ya kuwafuata ndugu zetu hawa wa jamii ya Wahazabe ili kuwafikishia kalima la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa hiyo leo hii asubuhi hii insha Allah ataongoza msafara wa Waislamu watakaojaaliwa wa mkoa huu wa Singida, lakini pia wameandaa na zawadi kama mnavyoona, viroba hivi na nguo, viatu, mashuka na kadhalika. Lakini pia kuna chumvi. Kama mnavyofahamu Wahazabe wanapenda wanyama wa porini, nyama ya porini. Kwa hiyo chumvi kwao ni zawadi kubwa sana. Kwa hiyo pia wameandaa. Kwa hiyo ninaye hapa Sheikh wa mkoa, nadhani atatoa taarifa kamili ya zoezi hili, tumsikilize. Karibu Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Njema shukurana na sahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake na taufiki yake ameweza kutuwafikisha siku ya leo. Ni siku pekee ambayo ofisi yangu ya dawa program chini ya ofisi ya Sheikh wa mkoa imelianzisha jambo hili la kuwatembelea ndugu zetu Wahazabe ambao wapo katika eneo la mkoa wetu wa Singida katika wilaya ya Mkalama. Tumeonelea twende nasi tuunge juhudi za serikali kama ambavyo serikali ilivyojitahidi kuwapa taaluma hao mabwana, kuwapa elimu. Kwa hiyo na sisi kama viongozi wa dini upande wetu tumeona nao tuna wajibu mkubwa wa kufikisha kalimati tauhidi kwao, kwa sababu na wao ni miongoni mwa wanadamu. Kwa hiyo kitengo cha dawa na tabligh, ofisi ya shekhe chini ya mratibu wa dawa na tabligh, tumeona nasi sasa tuna wajibu mkubwa sana wa kuwafikishia kalimati tauhid. Tumeona tuanze kwenda kuwatembelea na kuwagawia kile ambacho Waislamu wameweza kutoa baadhi ya sehemu ya mavazi yao, na huu ndio mwanzo, lakini tunaahidi tutafanya makubwa huku kama ambavyo tulivyokusudia kujenga madrasa, kujengea msikiti, lakini na shule na huduma mbalimbali za kijamii. Lakini pia nitoe wito sasa kwa Waislamu wenye kubahatika kupewa uwezo na Mwenyezi Mungu, matajiri waliobahatika kupewa utajiri na Mwenyezi Mungu wa mkoa wa Singida, wa nje ya mkoa wa Singida, niwaombe na wao waliunge mkono jambo hili, kwa sababu sasa ndio tunaanza, lakini tuna malengo makubwa ya kuwafanyia hawa Wahazabe ili na sisi kuondokana na dhima, wasije wakasema hatujawafikia. Kwa hivyo nawaombeni Waislamu wa ndani ya mkoa, nje ya mkoa, waliunge mkono hili jambo, kwa sababu nataraji kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jamii hiyo watapatikana ndani yake Waislamu, wataishi Kiislamu, wataepukana na maisha wanayoishi sasa tofauti na maisha ya kibinadamu. Lakini tuwaunge mkono viongozi wetu wa dawa, na hii ni safari ya kwanza, lakini kuna safari sasa ya kidawa ambayo itakayoanza. Makundi tunataraji kupeleka huko kukaa walingania. Kuna kundi litakalotoka kwa wiki, kuna kundi litakalotoka kwa siku 40, kuna kundi ambalo litakalotoka kwa miezi 4. Kwa hivyo tunawaomba kina mama, vijana, wazee ambao wenye kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya machache basi, ninao wenzangu hapa na katibu wetu wa BAKWATA mkoa wa Singida, lakini tunaye mratibu wa dawa na tabligh ambao wote tunafungamana nao katika safari hiyo, na baadhi ya wakina mama wapo hapa, vijana wako hapa. Kwa hivyo niwaachie na wao waweze kueleza kwa uchache juu ya safari yetu hii. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu kabisa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia uzima na afya kwa siku ya leo. Tumshukuru Mwenyezi Mungu na leo tumeamka, tuko katika ofisi ya Sheikh wa mkoa wa Singida. Hapa tulipo tunakwenda wilaya ya Mkalama, kata ya Mwangeza, lakini kijiji kimoja kinaitwa Dominiki Gambasimbo, ambao wanakoishi hawa Wahadzabe, lakini kwa kule wao wanawaita Tindiga, ila tunawaita kwa Kiswahili Wahadzabe. Na kule tunaenda kuwatembelea kutoka Singida mjini mpaka Gambasimbo ni kilomita 158. Kwa hiyo tunakwenda kule, msafara huu ukiongozwa na Sheikh wa mkoa, na tunaenda kuwatembelea wale ndugu zetu ambao zamani haswa walikuwa wanaishi porini na chakula chao ilikuwa ni nyama za pori na magome ya miti, lakini sasa hivi kidogo wameanza kuchanganyikana na binadamu wenzao. Hapa kuna maandalizi ambayo yamefanyika chini ya Sheikh wa mkoa, lakini tupo na viongozi wa tablighi tunakwenda kule kwa ajili ya kuwahudumia vitu mbalimbali. Hapa tumebeba chumvi, nguo, vyakula ili kwenda kuwatembelea wenzetu na wenyewe wajisikie wapo kama binadamu wenzetu. Lakini kama alivyotangulia kusema shehe, kule tunataka tuwafanyie maandalizi kama vile shule, msikiti, ili wasome na madrasa pia, na wao waendelee kubadilika, maana bila kufanya hivyo hawataelewa. Kwa hiyo maneno mengi ameshasema shehe wa mkoa yanatosha. Tukifika kule nadhani mtayaona kwenye mtandao, mtaona jinsi ambao tutaenda kuwafanyia. Kwa haya machache, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nahmadu wa nusalli ala rasulil karim. Alhamdulillah, ndugu zangu, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila kusahau kumtakia rehema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kushukuru inshallah viongozi wetu wa BAKWATA, hususan kwa hapa Singida, shekhe wetu wa mkoa Sheikh Isa Nasor kwa kuliona hili na kuanzisha programu hii. Wallahi amezungumza maneno mengi, kuongezea tu kidogo, tunazima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuteua umma kwa ajili ya faida ya watu. Faida ya watu ni nini? Sio tu chakula, kujengewa makazi, mavazi, aa. Faida ya watu, watu wapate hidaya, uongofu, yaani ndani ya mioyo yao wamtambue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye ni mfadhili wa kila kitu kwa mwanadamu. Alafu pili, waweze kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Sasa kutokana na hili sasa tumefurahi sana shekhe wetu kulipa kipaumbele na kulipokea. Juhudi ya kazi ya dawa na tabligh ni jukumu la kila mtu katika umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenye elimu asiyekuwa na elimu, mwanamke mwanamume, aliyesoma asiyesoma, wa mjini na kijijini. Lakini kwa sababu ilikikosa kampani linakuwa lifahamika katika jumuiya, katika jamii. Kwa alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amjaze kheri shekhe wetu Sheikh Isa Nasoro kulipokea hili swala, kulikubali, na binafsi tuna furaha kubwa. Kwa hiyo insha tunakwenda kule kwa ajili ya kuchukua ahwali, alafu tukisharejea sasa tuje kufanya fikra vipi tutalitimiza ile jukumu katika taratibu zake. Jazakum khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mshukuru Mwenyezi Mungu kutuamsha salama kwa afya, na mimi pia kama shekhe wa kata miongoni mwa kata za mkoa wa Singida, wilaya ya Singida mjini, niwaombee kheri nyingi viongozi wangu wa mkoa, namna wanavyojitahidi kufanya kazi na makundi yote, ikiwa taasisi za dini na zingine ambazo ni za serikali. Mimi nasema kwamba niwashukuru sana, wafungue milango, maana lengo la BAKWATA ni kuharakisha maendeleo ya Kiislamu na pia inafanya kazi kwa kushirikiana na taasisi zote ambazo ziko ndani ya dini na nje ya dini. Kwa hiyo hili ni jambo geni na tuseme litakuwa la mwanzo. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kumzindua Sheikh kuwa na fikra njema kuweza kuwakumbuka wenzetu hawa, maana hakika binadamu wote ni sawa, na tuombe Mwenyezi Mungu basi auongoze msafara huu tufike salama, tukaweza kutekeleza yale maazimio au dhima ambayo tulikuwa tunataraji. Kwa hiyo kwa hayo machache nasema kwamba pamoja na uongozi wa Tablighi tuko pamoja na hili sio Wahadzabe tu, bali tufanye dawa kwa Waislamu wote na wale ambao si Waislamu katika mkoa wetu wa Singida na nje ya mkoa wa Singida. Ila huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, hawa ndio viongozi wa BAKWATA na taasisi zilizoshiriki katika zoezi hili, zinazoshiriki katika zoezi hili. Na sasa hivi zoezi linaloendelea ni kupakia mizigo hii kwa ajili ya kuanza safari ya kuelekea huko kwa ndugu zetu wa jamii ya Wahazabe kwa ajili ya kufanya dawa. Wabillahi tawfiq, tutaendelea kuwaleteeni habari hizi insha Allahu taala. Tuendelee kufuatilia chaneli yetu ya YouTube ya Masjid Mufti Issa Shaaban Simba ili kuyajua yote atakayojiri huko kwa ndugu zetu Wahazabe. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mwalimu! Mwalimu!
Haya basi, gari iko stand by hapa, yaani nini?
Hii huku nifuateni mimi.